Watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula miungu yao, watu wakala chakula wakasujudu hiyo miungu yao. Fungu la tatu, ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Israeli wamesafiri, wamefika mpakani, wanaingia nchi ya ahadi, na wamesafiri kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 40, wanaelekea katika nchi ya ahadi. Lakini wakati wanakaribia kuingia nchi ya ahadi, kuna mambo ambayo waliyafanya ambayo yalivunja uhusiano wao na Mungu. Na kumbuka, walikuwa katika kusanyiko takatifu, kusanyiko ambalo wamekusanyika wanajiandaa ili wavuke mto Yordani hatimaye waingie nchi ya Kanaani. Wamesafiri kwa muda mrefu sana, wamebakisha kuvuka mto Yordani hatimaye waingie nchi ya Kanaani. Lakini wakafanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ambalo Israeli walifanya, Biblia inasema wakazini na wanawake wa Moabu. Israeli wakiwa mpakani kuingia Kanaani, wakati wamesafiri, wamepitia taabu nyingi za safari, wanafika hatua wakazini na wanawake wa Moabu. Wakasahau kusudi lililowafanya wao kutoka nchi ya Misri, ya kwamba Mungu alikusudia ya kwamba wanatoka nchi ya Misri wanaelekea nchi ya ahadi, na ili waingie nchi ya ahadi ni lazima mahusiano yao na Mungu yawe vizuri. Lakini Israeli wakasahau ya kwamba lipo kusudi ambalo Mungu amekusudia ili waweze kufika nchi ya Kanaani. Jambo la kwanza, wakazini na wanawake wa Moabu. Wakazini na wanawake wa Moabu. Lakini jambo la pili ambao wanalifanya, wakaisujudia miungu ya Wamoabi. Wakaisujudia miungu ya Wamoabi. Nakumbuka kusudi ilikuwa ni kwamba kupitia taifa la Israeli, Mungu aliwaweka taifa lile ili liwe baraka kwa watu wengine, ili uhusiano wao na Mungu unapokuwa vizuri, unapoimarika, iwe ni sehemu ya mataifa mengine, ya watu wengine wanaozunguka taifa la Israeli, ili waweze kufanikiwa na kumfahamu Mungu kupitia taifa la Israeli. Lakini Israeli ambao Mungu alikusudia kuwaingiza katika nchi ya ahadi, kuwaingiza katika nchi ambayo tangu Musa akiwa anawaongoza aliwaahidi ya kwamba nchi ile nitawapatia. Wakafika sehemu wakasahau kusudi ambalo Mungu alikusudia awapatie. Wakasema ya kwamba lengo lao sio kubaki kwenye lile bonde. Wakasema kwamba lengo sio kukaa kwenye lile bonde kwa muda mrefu, lakini ile ni sehemu ya kubaki kwa muda mfupi wakati wanapanga mipango ya kuingia katika nchi ya ahadi. Lakini Biblia inasema Israeli alipoweka makao kwenye lile bonde alifanya dhambi kuu mbili. Dhambi ya kwanza alifanya uzinzi na wanawake wa Moabu. Dhambi ya pili akajihusianisha na ibada ya sanamu.